Not going to hurry because of the rain. Thank you, Your Excellency. Thank you.
Thank you very much. Please let's take our seats. Onge kounotok. Mama wetu Rachel na familia ya mzee Edwin Kipchirchir Arap Koech, askofu wetu na viongozi wetu wote, Askofu Robert na viongozi wetu wachungaji, ndugu viongozi wenzangu mlio hapa na wananchi wa Kipketii, Chebango, Sotik, Bomet ak biikab kokwoni tugul. Kwanza nachukua nafasi hii kuwasalimia hamjambo. Chamgei. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu ametufikisha hapa leo, na zaidi kwa maisha ya mzee Edwin. Leo tumefika hapa kusherehekea maisha ya mzee Edwin miaka 93. Ni baraka kubwa sana. Sio wengi wanaweza kufika miaka mzee amepatiwa na Mungu. Na kwa hivyo tumekuja hapa kuungana na familia Mama Rachel, watoto wa mzee, familia hii, watu wa kijiji hapa, kumshukuru Mungu kwa maisha ya mzee number one, na vile vile kuomboleza na watu wa hapa, tukimshukuru Mungu kwa maisha ya mzee Edwin Kipchirchir. Na nimepata kujua leo mambo mawili ya huyu mzee. Nimepata kujua kwanza, alitoka Belgut akahamia hapa Bomet. Vile baba yangu alitoka Belgut akahamia Uasin Gishu. Mimi pia nimepata kujua huyu mzee anaitwa Kipchirchir kama mimi, na alioa Rachel kama vile hata mimi nilioa. So mimi sijasema nimejipanga kama huyu mzee. Nimesema tu vile historia ilivyo. Mimi nilikuja hapa mara kwa mara. Mara ya mwisho tulikuja hapa kufungua kanisa ya mzee hapa Chebango. Kanisa mzee alijenga na Wakristo wengine wengi. Tukaja nyumbani hapa tukakula lunch. Mzee akatubariki na maneno mazuri. Na wakati nilipata message kutoka Davis last Sunday,